Lakini vile vile Hamisa, wewe jigambe mpenzi. Yaani kati ya watu ambao nitaendelea kuambia wajigambe miongoni mwa Hamisa.
Ni ndoa hiyo.
Hamisa alinyanyasika mno kwenye uhusiano ambao sisi tulikuwa tunaujua. Hamisa akipata mwanaume leo atakaa naye siku mbili tena kashaachwa. Hamisa alikuwa anajitahidi kuingia kwenye mapenzi na watu, lakini bahati mbaya mapenzi hayakuwa upande wake. Sijui umenielewa. Hamisa alikuwa anafichwa kama kiraka bibi. Diamond alikuwa anamficha Hamisa kana kwamba hataki hata jamii ijue kama anamdeti. Upo nyonyo. Hamisa huyu huyu akimdeti mwanaume leo, kesho kashaporwa. Kama alivyoporwa Majizo na Eliza.
Unaona alifanikiwa.
Kamzaa fantasy mdogo hata 40 haijaisha dada. Kaja kaiba shwap, kapita naye Eliza. Kaachwa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kila mwanaume ambaye kwa kipindi kile alichokuwa anajaribu kumdeti Hamisa, yani Hamisa mwenyewe ndo hataki kuweka wazi huo uhusiano. Sijui umenielewa?
Kumbuke pia na Hamisa mwenyewe alichoropoa sehemu hiyo alikuwa nayo.
Ehe. Yani Hamisa yeye ndo mpaka amtangaze kwamba na deti na mtu fulani, lakini wetu usubiri kwamba mwanaume akuposti aseme nipo kwenye uhusiano na Hamisa, ilikuwa hakuna hiyo kitu. Ilikuwa hakuna mpaka Hamisa yeye aanze kusema, ndo watu waanze kuoanisha majambozi, ndo waje kupata kwamba okay, Hamisa amedeti na mtu fulani au yupo na mtu fulani. Hivi hivi ilikuwa hakuna. Kwa hiyo huyu dada kwenye uhusiano wake mpaka kaingia kwenye ndoa ame struggle, wazungu wanakuambia. Yaani ame struggle kweli kweli. Amefight. Kwa nini asiringe? Kwa nini asijinabe? Kwa nini asijishebedue? Sasa hivi kuna watu wanaitaka ndoa na hawana. Kuna watu mpaka wanaomba, Mungu naomba niolewe na Juma na naenda kuolewa na Joni. Upo nyonyo. Lakini mwenyewe kaomba Mwenyezi Mungu amletee mwanaume ambaye anayempenda, na tangu amekuwa na Aziz Ki kamuombea. Anasema mimi nimeomba dua sana, lakini kaja akamuoa. Yaani hakuna kitu kitamu kama ukiomba uolewe na Joni unaolewa na huyo huyo. Kwa nini usiringe? Bibi we, ringa, hiyo ndoa umeisafa. Ulinyanyasika sana kwenye mapenzi ambayo sisi tulikuwa tunayajua, ambayo yalikuwa public by that time. Hamisa, popote ulipo, hiyo ni ndoa yako, jivunie ndoa yako, jivunie mumeo na endelea kumsikiliza na uendelee kushine. Na uzidi pia kufanya ile arts ya mavazi.
Mwenye hivyo ajinyonge tu.
Yaani ile arts ya mavazi bado tunahitaji Hamisa kutoka kwako. Yaani hiyo midomo ya watu, sijui hey, Hamisa nitakupigia simu shoga, hey, mnamcheka. Yaani kuna vijambo vinavyotokea mtu anadhani kwamba au kaachika. Hakuna jamani. Hamisa, endelea kuenjoy.